أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا وسهلا ومرحبا بكم أيها السادة المسلمون الأفاضل. أسأل الله كما جمعنا في هذا التلفاز أن يجمعنا في جنات فردوس ورياض الله. لازلنا نتحدث عن قصص سيدنا محمد ابن عبد الله صلوا عليه وسلم، لكن قبل أن أدخل في حياته مباشرة لازم علي أن أعود لأذكركم قصة الماضية. Ikiwa bado tunaendelea katika kuelezana hayati ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lazima kidogo nirudi nyuma kwa ajili ya kukumbushia pale ambapo tulipaacha katika hayati ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yapo mambo mengi yamepita, vitu vingi vimekatika, na miongoni mwa mambo hayo yaliyopita miongoni mwa maisha yake ilikuwa ni maisha ya muujiza mkubwa sana, muujiza ambao kila katika sehemu ya maisha aliyopitia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, basi ilikuwa ni kuna aya, yani dalili, muujiza ambayo huo ulikuwa unafunza katika jamii ya watu wengine. Na ndio tunafahamu vizuri sana hizi sehemu zote alizozipita Mtume. Ikiwa wewe baba wa familia, muangalie Mtume alikuwa vipi baba wa familia, ni sehemu ya maisha yake. Ikiwa wewe unajua kualij matatizo ya watu, muangalie Mtume kaifa yualij, alikuwa vipi akialij, akiamiliana na watu, akitatua matatizo ya watu. Ikiwa wewe ni mwalimu, muangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam vipi alikuwa ni mwalimu. Ikiwa wewe ni mtu maskini, muangalie Mtume vipi katika maisha yake alikuwa ni maskini. Ikiwa wewe ni yatima, muangalie Mtume, bali yeye Mtume baba yake yuko katika baba yake anakata roho, yeye yupo katika tumbo la mama yake, na alionja uyatima katika kila position. Sasa tumepata taarifa kwamba Abdallah ameshafariki kutoka kwa Haritha. Ametupa taarifa hiyo aliyoipata kutoka zake Madina, na tukapata habari ya kwamba Aba Jahli au Aba Lahab amemtuma kijana wake au mfanyakazi wake khadima aliyekuwa akiitwa Thuwaibat al-Aslamia, na Thuwaibat al-Aslamia aende zake katika ardhi, katika nyumba ya Bibi Amina kwa ajili ya msaada kamili. Haya yote tumeyapita na tumeyaona. Sasa tunaendelea katika sehemu ambayo tumeiacha kwa kusikia na kwa kuona na kwa kuangalia. Sasa upande wa pili katika ardhi ya Yemen. Kule Yaman kulikuwa kuna mfalme, kana malikan fiha, kulikuwa kuna mfalme kule, malaka al-ardhi wa malaka an-nasa mamluka, ameimiliki ardhi, amewamiliki watu, na alikuwa ni anatakabar kutokamana na ule ufalme wake. Na hii ni sifa mbaya ya wafalme kutakabar katika ufalme wao, au ruud au ruusul ardhi, viongozi wakubwa wakubwa kutakabar kutokamana na ile position waliokuwepo wao, au katika sehemu mbalimbali ambapo patakuwa pana kiongozi alafu yeye kiongozi huyo akaamua kuwaghariki watu wake katika hali moja au nyingine. Basi kule katika hii ardhi ya Yemen, huyu mfalme kana yamliku alfil, alikuwa akimiliki ndovu, alfilu lkabir, yani ndovu mkubwa, ndovu mkubwa sana. Ndovu huyu ilikuwa anampa nafasi yeye Ya kuwa ni mfalme mkubwa katika sehemu tofauti. Ilikuwa anampa nafasi yeye ndovu huyu ya kuonekana kwamba ni watofauti na mtu wengine, ni watofauti na wote waliomzunguka yeye, ni watofauti katika wafalme wote, kwa sababu ya kumiliki kwake ndovu huyu. Mfalme huyu alikuwa akijulikana kama Abraha. Watu wa Yemen walikuwa wakimwita Qulais. Qulais, watu wa Yemen walikuwa wakimwita kwa jina hilo. Yote hayo tunayafahamu na yote hayo tumeyaona katika ardhi yake. Sasa tuangalie baadhi ya mambo ambayo aliyasikia na akayaona. Alipata taarifa kwamba huyu katika ardhi ya Makka kuna nyumba inaitwa Al-Kaaba, nyumba ambayo watu wanakwenda huko kufanya ibada zao kwa ajili ya kumwabudia Allah, na ilikuwa ni makafiri pamoja na Waislamu wote, yusharifuna hadha albayt, wanaitukuza nyumba hii, lianna hadhihi albaytu baitullah, kwa sababu wanajua kwamba nyumba hii ni nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yamliku ahadan minan nas, wala yamlikuha ahadan minan nas, wala nyumba hii hakuimiliki yeyote katika watu. Kwa hiyo watu walikuwa wakienda kufanya ibada zao katika hii nyumba ambayo ni Al-Kaaba tukufu, wote. Wengine waliomsingizia kwamba nyumba ile kaijenga Ibrahim na Ibrahim alikuwa ni Mnasara. Wengine walikuwa wakimsingizia Ibrahim alikuwa ni Myahudi, lakini Allah akawaambia ma kana Ibrahima yahudiyan wala nasraniyan illa kana khanifan muslima. Alikuwa ni Muislamu, hakuwa ni Myahudi wala Mnasara. Kwa hiyo lengo zaidi, Mayahudi wanaona kwamba pale katika nyumba wana nafasi, kwa sababu katika nyoyo zao wanadhani kwamba Ibrahimu alikuwa ni Myahudi. Abadan. Na Manasara wanadhani kwamba ile nyumba ni na wao wana nafasi. Kwa sababu gani? Wanasema kwamba Ibrahimu alikuwa ni Mnasara, lakini kumbe ile bait ni ya Uislamu. Kana Ibrahima khanifan muslima. Kwa hiyo nyumba ile ni ya Allah subhanahu wa ta'ala, ameiweka duniani, lengo nyumba ile watu waitukuze Kaaba tukufu lililopo katika ardhi ya Makkah Mubaraka. Sasa Kulaisi pia alikuwa akiwaona watu, Abraha akiwaona watu wanakwenda kufanya ziara katika hiyo nyumba inayoitwa Kaaba. Hii hali ikamchukiza. Alikuwa anataka kuimiliki dunia, wakana yuridu an yumlika dunia, anataka kuimiliki dunia na wafuasi wote wake wote alikuwa anataka kuwa na ni malengo ya kila aliyekuwa ni raid, kila aliyekuwa ni malik, kila aliyekuwa ni rais, mfalme, wanataka kuitawala dunia kwa aina mbalimbali za kuitawala. Kwa hiyo mambo mengi sana yanayowapita katika fikra zao ni kutaka kuitawala dunia. Sasa basi, Qulais au Abraha akauliza, aina hadha al-ardh alladhi yu'badu an-nasu fiha, iko wapi hii ardhi ambayo watu wanafanya ibada huko? Akaambiwa na watu, wallahi ma minna na'rifuha, sisi hii ardhi hatujui hata ipo wapi, hatujui hata iko wapi hii ardhi inayoitwa Makka, hatujui. Lakini sami'na fatan yadhkuruha yuqalu lahu dhu nafarin, tumemsikia kijana anaitaja taja sana hiyo ardhi ya Makka, anaitwa Dhu Nafar. Malik akasema da'uhu, mleteni hapa, mleteni Dhu Nafarin, aitwe aje. Akaja Dhu Nafar. Alipofika Dhu Nafar mbele ya mfalme, mfalme akawaambia. Alipofika Dhu Nafar akaambiwa na mfalme, ya Dhu Nafar, anta ta'rifu aina biladi al-arab, wewe unaijua iko wapi ardhi ya Waarabu? Basi tupeleke sisi huko ardhi. Nahnu sanattabi'uka, sisi tutakufuata wewe, ila ardhi al-arab, mpaka katika hiyo ardhi ya Arabu. Wa illam tuarifana sanaktulak, Lakini ukiwa hukutuambia iko wapi ardhi hiyo ya Waarabu, tutakuua. Allahu akbar. Wa in lam tuarifuna sanaktalak, ikiwa hukutuambia sanaktulaka, tutakuua. Iko wapi ardhi ya Waarabu? Akasema, ayuha lmaliku la taktulni fa inna istibqai khairun min qatli, usiniue, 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 nitakupelekeni. Haya, sasa ukatoka msafara wa mfalme, yeye pamoja na jeshi lake, akiongozwa ndani yao akiwemo ndovu mkubwa. Wakamchukua Dhu Nafarin wakamfunga katika mikono yake miwili, alafu walipomfunga bihibalin, kwa makamba, kamba ile wakaifunga katika kiuno cha ndovu, wakaanza kumburura Dhu Nafarin awapeleke katika hiyo ardhi inayoitwa ardhi ya Waarabu, Makka. Khatwatan bikhatwatan, kila hatua wanapita, wanapita wadin ila wadin wa qaryatan ila qaryatan, mji mpaka mji, jangwa mpaka jangwa, wanaielekea hiyo ardhi ya Waarabu ilipo. Wakafika katika ardhi inaitwa Khathami. Hapo wakamkuta kijana mmoja anaitwa Nufail ibn Habib al-Khathami. Mfalme akamwita, ayuha rajul man anta, we mtu subiri tukuulize, unaitwa nani? Faqala ana Nufail ibn Habib al-Khathami, mimi naitwa Nufail ibn Habib al-Khathami. Faqala al-maliku li Nufail ibn Habib, mfalme akamwambia ambaye ni Abraha, hal arifta, hal taarifu aina biladi al-arab, unaujua mji wa Arabu uko wapi? Faqala Nufail, Nufail akasema wallahi inni alimun bi ardhin arab, mimi ni mjuzi wa hiyo ardhi ya Arabu, kwa hiyo nichukueni twendeni. Mfalme akaongozana na kijana huyu Nufail ibn Habibu al-Khathami ili waende zao katika hiyo ardhi ya Waarabu. Lengo hapa ni kwamba pengine huyu kijana Dhu Nafarin atawapoteza poteza. Ndio maana mfalme akaamua kumteua mtu mwingine achukue nafasi ya Nufail, ya Dhu Nafar. Wakafika mpaka katika ardhi ya Taif, katika Bani Thaqif. Katika ardhi ya Taif, katika wana wa Thaqif, katika utawala au ukoo wa Bani Thaqif. Wakifika katika ukoo wa Bani Thaqif, wakamuua Nufail. Faqatala almaliku Nufail ibn Habib al-Khathami, mfalme akamuua Nufail ibn Habib al-Khathami katika ardhi ya Taif. La'allahu alla yudallilana, huenda huyu asituongoze iko wapi ardhi. Wakamuua Nufail ibn Habib katika ardhi ya Taif. Hapa wakampata bwana mmoja anaitwa Mas'ud ibn Mu'attib. Mas'ud ibn Mu'attib wakamkuta katika ardhi ya Taif. Mfalme akamwambia, ya rajul man anta? Faqala Mas'ud ana Mas'ud ibn Mu'attib. Faqala almalik hal ta'rifu aina biladi alarab, hivi unaujua mji wa Arabu uko wapi? Faqala ana a'rifuhu, mimi ninaujua mji wa Arabu uko wapi. Faqala almalik in lam tuarifana aina biladi alarab wallahi sadaqtu lak, ikiwa hukutuambia uko wapi mji wa Arabu tutakuwa. Fakhafa Mas'ud ibn Mu'attib fi nafsihi faaujasa fi nafsihi khifata Mas'ud. Mas'udi kampata hofu kweli kweli. Faqala lilmalik, akasema kumwambia mfalme, la taqtulni fa inna ma turid wa fa innama ana uriduha wa anta turiduhu la khilafa baini wa bainaka anta turidu an tahdamaha wa ana uridu an ahdama, wewe unataka kulivunja ilo Alkaaba na mimi niko pamoja nawe, nataka kufanya jambo hilo hilo, usiniue unalolitaka na mimi ndilo ninalolitaka. Faqala almalik aina, iko wapi? Mas'ud ibn Mu'attib akasema, nitakupeni kijana wangu Maula anaitwa Aba Raghala, atakuongozeni mpaka katika ardhi ya Makka. Mukifika huko mtafanya lile mnalolifanya.
Mas'ud ibn Mu'attib fadaa Aba Raghala, akamwita Aba Raghala, faqala lahu, alafu akamwambia ya Aba Raghala itba'uhu, wafuate hao wote wafuate. Thumma dalilhum aina biladi al-arab, akisha waongoze uko wapi mji wa Arabu. Aba Raghala akafuatana nao, msafara ule ukenda, huku akifikiria kweli huyu Aba Raghala anatupeleka pale panapokusudiwa. Wakafika mpaka katika ardhi ya Mughammisa. Katika ardhi ya Mughammisa hapa wakampata kijana mmoja anaitwa Aswadul Maqsud. Kijana anaitwa Aswadul Maqsud anapatikana katika ardhi ya Mughammisa. Wa Mughammisa biladin qariban min biladi Makka, ni mji ambao upo karibu na mji wa Makka bikilomitar, kwa kilomita tu fulani mpaka ufike katika hiyo ardhi ya Makka. Aswadul Maqsud akakamatwa, akaambiwa ya Aswadul Maqsudi, aina biladi al-Arab, katika hapa uko wapi mji wa Arabu? Tunataka tukaingie huko. Innama nuridu an nahdama al-Kaaba, hakika yetu sisi tunataka kwenda kulivunja al-Kaaba. Wala yu'badu nnasu fi baiti hadha, fi baiti hadhi, wala wasiabudie watu katika nyumba hiyo. Wa innama yu'badu ala ahli al-Yaman, waje kuabudia kwa watu wa Yemen. Faqala Aswadul Maqsud, nitakupelekeni. Aswadul Maqsud anasema nitakupelekeni katika hiyo ardhi ya Waarabu. Faqama almalik, mfalme akasimama, faqatala Aba Raghala, akamuua Aba Raghala. Nufail ibn Habib al-Khathami wamemuua Aba Raghala, na yeye hapa anakuja kukata roho yake katika ardhi ya Mughammisa, akafa Aba Raghala. Aswadul Maqsudi akasema nitakupelekeni katika huo mji wa Waarabu, lakini vizuri, arsilhum risala, wapelekeni wale ujumbe mapema, lianna tilka albait la baita, laisa baitu ahadin min ahli Makka, ile nyumba sio nyumba ya watu wa Makka. Kwa hiyo watumieni barua. Mfalme anaitwa Abraha akaandika barua, nahnu ahlu lyaman wa ana malik, sisi ni watu wa Yemen na mimi ni mfalme wao. Innama nuridu an nadkhula fi ardi Makkata, sisi tunataka tuingie katika ardhi ya Makka. Linahdama alkaaba, kwa ajili ya kuvunja alkaaba. Wa innama la nuridu alqitala, kwa hakika yetu sisi hatuhitaji vita. Illam taktulani, ikiwa mnataka kupigana na sisi, sanaqifu ala alqital, tutasimama juu ya vita. Barua ile ikaandikwa vizuri, ikatumwa mpaka kwa kiongozi Sayyidul Quraishi, kwa bana wakati huo ni Abdul Muttalib, ikapelekwa barua ile. Barua ile ilipofika kwa Abdul Muttalib akaichukua na kuisoma. Watu wanataka kuingia kulivunja Al-Kaaba, Al-Kaaba hilo wakazungumza mambo mengi na wala hataki vita. Barua ile akaigeuza Abdul Muttalib akaandika na yeye akasema, nahnu ahlu Makka, sisi ni watu wa Makka. Kullu wahidun minna lahu baitan, kila mmoja katika sisi ana nyumba yake. Wa inna tilka albayt wa inna hadhihi albayt baitullah, na hakika hii nyumba ni nyumba ya Allah subhana, hii ni nyumba ya Allah. Buyutina, hii siyo nyumba yetu kabisa. In turiduna, ikiwa munahitaji, antuhdimaha, kuivunja nyumba hiyo, fahadimuha, ivunjeni. Fa in nasarahu Allah, fa in nasaraha Allah fanasaraha, wa in lam fahdimaha, ikiwa Allah ataivunja, Allah atainusuru, basi atainusuru. Ikiwa hakutaka kuivunja Allah, basi ivunjeni, au ikitaka hakutaka kuinusuru Allah, ivunjeni. Kwa hiyo hii risala ikatumwa ikarudi zake kwa Abraha. Abraha akaona kwamba wameruhusiwa, wale kule wanajitangaza kwamba sisi ni watu madhaifu, nahnu ahlu dhaifa, sisi ni watu dhaifu sana, la nastatia an nakuna fil arbi, sisi hatuwezi kuwa katika vita, liannana lastu au laysa lana silaa, sisi hatuna silaha. Akaingia zake Abraha kwa kishindo.
Mabeni makubwa, akiwa na ndovu wake mbele na jeshi lake kubwa katika ardhi ya Makka anaingia. Walikofika katika hili Kaaba, kabla ya kuingia, inasemwa Abdul Muttalib Sayyidul Quraishi aliwaita watu wake wote wa Makka, alafu akakaa chini ya mlango wa Al-Kaaba. Fa akhadha maqafilu al-Kaaba au bitisti al-Kaaba, akakamata yale makufuli ya Al-Kaaba ya mlangoni wa Al-Kaaba. Faqala li rabbi al-Kaaba, akasema kumwambia Mola wa hili Al-Kaaba, mwenye nyumba hii, ya Rabbi anna Abraha yuridu an yahdama baitak, Abraha anataka kuivunja nyumba yako. Wa nahnu ahlun dhaifan, na sisi ni watu madhaifu sana. La nastatia an nahmilaha, sisi hatuwezi kuzuia hii nyumba. In kana hadhihi baituk fansurha min haulai lkuffar, ikiwa hii ni nyumba yako inusuru kutoka katika mikono ya hawa mabwana. Ikiwa si ya kwako utawaruhusu waivunje. Abraha na Abdul Muttalib na watu wake wakapanda juu ya ulima huko, wakakaa mbali kabisa, walijua yatakuja kutokezea mambo. Msafara ukarudi, msafara ukaingia katika ardhi ya Makka. Ukifika katika ardhi ya Makka, Abraha akamwamuru ndovu wake akalivunja Al-Kaaba. Kullama ya'muruha, kila anapompa amri aende kulivunja Al-Kaaba, ndovu kasita. Na yule bwana anaitwa Dhu Nafarin akaenda mpaka katika sikio la huyu ndovu akamwambia, la tahdim hadha al-Kaaba, hadhihi al-Kaaba, usivunje nyumba hii, fa innaha baitullah, hii ni nyumba ya Allah, anta makhluqun, wewe ni kiumbe, wa anna Allaha huwa khaliqak, na Mwenyezi Mungu ndiye aliyekuumba wewe. La tahdimu baitullah, usivunje nyumba ya Allah. Ndovu hawa hawawezi kusema, au wanyama hawawezi kusema, lakini wanasikia. Kullama naqul, kila tunachokisema wanakisikia. Hawawezi tu kuzungumza, lakini kila tunachokisema wanakisikia na wanafahamu. Basi ndovu yule akapiga magoti yake chini, hakwenda tena. Abraha akamlazimisha aende kulivunja Alkaaba hili, hakwenda ndovu huyo. Mwisho Abraha mwenyewe akakasirika, akachukua sasa miwal zake, akachukua kila kitu zake, anataka kwenda kuvunja fasi zake, anataka kuvunja sasa. Fajtama Allahu alghamam, akakusanya Mwenyezi Mungu kiwingu maalumu. Kiwingu hicho kilikuwa kimekusanya tairan ababil, ndege kutoka motoni. Wa kullu wahidan min at-tayr, na kila mmoja katika wale ndege, laha thalathata ahjarin, ana mawe matatu. Hajaraini fi rijlaihi, katika miguu yake miwili ana mawe miwili, mawe mawili. Wa hajaran fi fami, na moja jiwe liko katika mdomo wake. Mawe hayo waende wakawatupie wale waliokwenda pale. Mawe tu, mawe tu hayo, viji mawe au vijichangarawe vya mawe kutoka zake peponi, kutoka zake motoni, naam, kutoka zake motoni, vinakwenda kutupwa katika vichwa vya mabwana hawa waliokuja kwa lengo la kulivunja Al-Kaaba. Dhu Nafari baada ya kuyaona yale akakata kamba, akakimbia mpaka juu alipozake Abraha, alipozake Abdul Muttalib. Abdul Muttalib akamwambia, kwa nini umewaleta hawa? Akasema, wallahi hawa walikuja wenyewe, waliingia tu mpaka wametaka. Kumbe Abraha na Abdul Muttalib pamoja na Dhu Nafarin walikuwa wakifahamiana, wakijuana. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akaleta tairan ababil, ndege kutoka motoni, ndege kutoka motoni. Ndege hawa wakaja wana gharika, wakaja wakawavunja wao na kuwasagasaga wao, lakini nyumba ya Allah ikanusurika. Mtume akaja akaambiwa, Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faja'alahum ka'asfin ma'kul. Alam tara, hukuona, kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, alichokifanya Mola wako kwa watu wa ndovu. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil, hatukuvifanya vitimbi vyao katika idlali tukavidhalilisha. Wa arsala alaihim tayran ababil, na tukawateremshia wao ndege kutoka motoni. Tarmihim bihijaratin min sijil, wakawarembelea wao hijaratin, mawe, min sijil, kutoka katika moto wa sijil. Faja'alahum ka'asfin ma'kul, wakawa wao kama vile majani yaliyotafunwa na kutemwa. Hatukuwafanya hivyo watu wao. Hiyo ilikuwa ni zama za wakati wake Mtume anataka kuletwa duniani. Haya yanatokezea baada ya kuondoa haya yote, baada ya kunusurika, baada ya kuondoka haya yote yakapotea katika wakati ule. Ikapokelewa taarifa kwa Abdul Muttalib anna Aminata qad wada'at alwalad, Bibi Amina tayari ameshazaa mtoto. Wada'atuha dhukura, amezaa mtoto wa kiume. Wada'atuha dhukura, amezaa mtoto wa kiume. Huyu Abdul Muttalib akakimbia mbio mpaka katika nyumba ile. Akifika akamuona mtoto mdogo mtoto mdogo ameshazaliwa. Akamchukua mtoto yule bwana huyu Abdul Muttalib akaenda naye mpaka chini ya Al-Kaaba, akamuinua juu, farafa'ahu dhira'an, akamuinua juu kwa mikono yake. Thumma sumiya lahu Muhammad, akisha kampa jina la Muhammad. Faqala ahlu Makka alqurashi alhasibu an-nasib, ya Abd al-Muttalib, limadha tusammihi Muhammadan, kwa nini unampa jina la Muhammad? Ala taarifu ismuna, hivi uyajui majina yetu? Kaab, Jabal, Murra, Arra, hivi uyajui majina hayo? Akasema usammihi Muhammadan bikathrati hasanatihi wa khuluqihi hatta yuhmada bihi ahlu samawati wal ardi, mimi nimemwita jina la Muhammad kwa sababu ya tabia zake njema na kwa sababu ya wema wake atakaoufanya mpaka wamhimidi watu wa viumbe wa mbinguni na walioko ardhini, na ndio maana nikampa jina hili la Muhammad. Allahu akbar. Inasemwa kila ikifika siku ya mazazi ya Mtume, babu yake Mtume anaachwa huru katika kabri lake, haadhibiwi na adhabu ya kabri. Katika baadhi al-aqwali zilizopokewa, kaulu rajih, wengine wanasema kauli za nguvu hizi zimepokewa kwamba kila ikifika mauludu nabii, katika kile kipindi alichozaliwa Mtume, anakuwa anaachwa huru babu yake Mtume katika adhabu, kwa sababu alilitukuza jina la Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Kuna mambo yametokezea katika kipindi ambacho Mtume anatakiwa kuzaliwa. Watu kutoka Madina walikuwa na kauli zao mbali mbali, bali kuna mtu kaingia katika ardhi ya Makka, amekuja kuliona kundi la Makuraishi limekaa, akawafuata, akawaambia vitu vya ajabu kabisa. Ni vitu gani vya ajabu hivyo? Hudhuria katika darsa lingine la tatu tuje kuona vitu vya ajabu alivyovizungumza huyu bwana aliyetoka zake Madina, al-Yahudi, kwa watu hawa watu wa Makka. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum faya fawzal mustaghfirina wa ya najata at-taibin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.